Bwana mtazamaji wa TimesMajira TV, mimi naitwa Yusuf Digosi. Leo tumehudhuria mkutano wa waandishi wa habari wa klabu ya Simba Sports Club ambapo mzungumzaji mkuu atakuwa ni msemaji wa klabu hiyo, anamzungumzia Haji Sunday Manara pamoja na mwenyekiti Mwina Kaduguda Simba wa Yuda. Na kikubwa ambacho wanaenda kukizungumza siku ya leo ni kuelekea mchezo wao wa marejeano wa kimataifa dhidi ya Plateau, mchezo ambao mchezo wa kwanza Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0 kule ugenini, na siku ya Jumamosi kwa Mzee Mkapa pale Simba wanakuambia watakuwa na jambo lao. Kwa hiyo twende tukawasikilize ni kitu gani ambacho wanakizungumza kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi.
Tunakwenda na tiki taka kwa Mkapa, tiki taka kwa Mkapa, rudia, tiki taka kwa Mkapa. Jumamosi tarehe 5 saa 11 jioni, kauli mbiu yetu nchi nzima tunaimba tiki taka kwa Mkapa. Maana yake nini? Tunataka sio tu tushinde, lakini tunataka tuburudishe, tunataka tufundishe mpira wa Tanzania. Simba principle kuu, yani ukishapenda Simba maana yake unapenda burudani. Mwana Simba, ukiamua kupenda Simba, chagua pamoja na ushindi, unapenda kuwa entertained, unapenda kuburudishwa. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii i-reflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatwendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile, kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi, kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champion. Ndio maana tunakucheza ligi ya mabingwa. Hajapewa hisani, hii sio hisani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha, kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote.
Yoyote ule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana lile neno la wazee wetu, Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zinapitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutotee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000, unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu.
Napenda kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wote wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya katika mchezo wa awali wa raundi ya awali uliofanyika Jumapili iliyopita kule Jos, Nigeria. Wamewakonga nyoyo wanasimba wote kwa ujumla wetu kwa nchi nzima. Napenda kuwashukuru sana na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile wadau wote wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kuleta ushindi ule, wanachama wetu kwa ujumla, mashabiki wetu. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba sisi Simba tunawaheshimu sana mashabiki, sababu Simba haiwezi kuwa brand bila mashabiki. Mashabiki wetu wanatupa moyo, wanatutia hamasa. Tunapowaita waje kwa Benjamin William Mkapa, wanakuja kwa kishindo. Sio wanakuja tu, bali wanakuja kwa kishindo. Kwa tunawaheshimu sana, tunawashukuru kwa dua zao ambazo zimewezesha timu yetu kufanya vizuri katika mchezo wa awali. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru Azam Media. Azam Media hususan Azam TV, UFM wamefanya kazi nzuri ya kuitengeneza Simba kuwa brand. Hatujawa brand kamili, lakini ndiko tunakoelekea. Mabadiliko haya pamoja na changamoto nyingi, lakini napenda kuwahakikishia wanasimba wote kwamba muda si mrefu sana mabadiliko ya kutoka kwenye uendeshaji wa mazoea kwenda kwenye uwekezaji, kwenda kwenye uendeshaji wa kisayansi utakamilika. Changamoto lazima zitupe ari ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza. Simba ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati imethubutu kufanya mabadiliko.
Mabadiliko si jambo la kitoto. Napenda waandishi wa habari mtambue hili, kwa sababu angalia Afrika Mashariki na Kati kuna nchi zaidi ya 10. Hakuna timu iliyothubutu, klabu iliyothubutu ni Simba Sports Club. Na kwa hili hatutarudi nyuma. Kwa hiyo Azam Media wanafanya kazi nzuri ya kutufanya Simba tujiimarishe, tuendelee kuwa brand. Lakini board members wa Simba Sports Club napenda niwapongeze sana kwa busara na hekima na utulivu. Kuna propaganda nyingi zinatoka upande wa pili na maeneo mengine, lakini bodi ya wakurugenzi chini ya Mohamed Dewji tumekuwa imara, tunajua nini tunachofanya, hatubabaishwi na propaganda. Kazi yetu sisi ni kutatua changamoto zilizoko mbele yetu, na mwisho wa siku mpira kamwe hauwezi kuchezwa kwa maneno. Simba tunataka kuondoka huko. Kama kuna mtu anafikiri maneno yanacheza mpira, amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilisha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba. Mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki. Kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda, acha waendelee kupiga propaganda. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu na wanachama waendelee kuiombea timu yetu dua. Na nataka niwaelezeni, mimi ni katika mafundi wa mpira, ni gwiji wa mpira. Timu ile nilivyoiona inaweza kuwa ni kaliba ya Nkana, Vita na zaidi. Na waomba wanachama wa Simba na mashabiki wasije wakaiandareti, kwa lugha ya Kiingereza, wasije wakabweteka wakafikiri sisi tumeshinda katika dakika 90. Tunatakiwa tupambane dakika 180 90 mara mbili, ndipo tuwe na uhakika tumevuka kwenda raundi inayofuata. Ile timu ni nzuri. Plateau United ni mabingwa wa Nigeria mara tatu mfululizo. Si kazi rahisi. Mtu yoyote anayetaka kusema yoyote anayotaka yeye aseme, lakini si timu nyepesi kama watu wanavyofikiri. Shughuli ya Enyimba mnaijua, lakini Enyimba ametulia miaka mitatu kwa Plateau. Sasa fikiria wale wanaume Enyimba walivyo mabingwa wa Afrika mara tatu. 2005 mabingwa wa Afrika Enyimba, 2006 mabingwa, 2007 mabingwa wa Afrika mara tatu mfululizo. Mara ya nne wametolewa na Ismailia kwenye fainali. Sasa wale wametulia kwa Plateau. Sasa wewe utafikiri mwenyewe uchanganue hii ni timu ya namna gani. Lakini sisi tunapambana malengo yetu na tunamuomba Mungu atujalie, na ndio maana tunasisitiza wana Simba wote, yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake Sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu, tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wana Simba tu.
E bwana, umetoka kumsikiliza Haji Sunday Manara pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba, namzungumzia Mwina Kaduguda, na kikubwa ambacho wamekizungumza siku ya leo ni kauli mbiu ambayo wamekuja nayo katika mchezo huo kama ambavyo wamekuwa wakifanya miaka yote. Kumbuke mwaka jana walikuja na kauli mbiu ambayo inaitwa Do or Die, lakini kauli mbiu ya kuelekea mchezo huu wa mwaka huu itakuwa ni tikitaka kwa Mkapa, wakiwa wanamaanisha kwamba Simba siku hiyo haendi kushinda tu bali anaenda kutoa na burudani ya kutosha, na wamewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kwa sababu CAF imetoa kibali cha tiketi 30,000 tu, yani nusu ya uwanja Mkapa kwa mashabiki ambao watakaoingia. Na kikubwa ambacho Manara amekisisitiza, anasema siku hiyo hawataki kuona jezi ya aina yoyote pasina jezi ya Simba, yani nyekundu pamoja na nyeupe katika uwanja wa Taifa. Basi sisi tusubiri kuona ni namna gani siku hiyo Jumamosi ambavyo Simba wataenda kuiwakilisha tena timu ya taifa kwa mara nyingine. Na basi kutoka moja kwa moja katika viunga hivi ambavyo Simba walikuwa wanafanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea siku ya Jumamosi, mimi naitwa Yusuf Mohamed Digosi wa TimesMajira TV, bila kusahau nyuma kamera alikuwepo ni Idi Lugendo.